Vikosi vya msaada wa haraka vya Sudan vimeishambulia kwa risasi ndege ya Uturuki ilipokuwa ikitua katika uwanja wa ndege wa Wadi Seidina nje ya Khartoum na kuharibu mfumo wa usambazaji wa mafuta, jeshi la Sudan limesema. Ndege ya C-130 ilitua salama hatimaye na ilifanyiwa matengenezo. Wizara ya mambo ya nje ya Uturuki imethibitisha kutokea kwa shambulio hilo bila kuwataja wahusika na kusema hakuna majeruhi walioripotiwa. Silaha nyepesi zilifyatuliwa kwenye ndege yetu ya C-130. Ndege yetu hata hivyo ilitua salama, ingawa hakuna majeruhi kwa wafanyakazi wetu. Matengenezo muhimu yanafanywa kwenye ndege yetu, taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Uturuki ilisema. Vikosi vya msaada wa haraka vimekanusha kuishambulia ndege ya Uturuki ya kuwahamisha raia wao, wakishutumu jeshi kwa kueneza uongo. Ikumbukwe, pande hizo mbili zilikubaliana kuongeza muda wa usitishaji mapigano kwa saa 72 ili kuruhusu ufikiaji wa kibinadamu, lakini mapigano yamepamba moto. Vikosi vyetu vimesalia na kujitolea kabisa kwa usitishaji vita wa kibinadamu ambao tulikubaliana tangu usiku wa manane, na si kweli kwamba tulilenga ndege yoyote katika anga ya Wadi Saidina huko Omdurman, RSF ilisema katika taarifa yake.